Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Allah subhanahu katika Al-Qur'an Al-Karim anatuambia wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa 'amilu s-salihat la yastakhlifannahum fil ard kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a wa man kafara ba'da dhalik fa ulaika humul fasiqun. Aya 55 ya sura An-Nur. Ukirudi nyumbani ifungue aya hii uisome vizuri, ikariri. Kama hujaihifadhi, hifadhi aya hii. Allah subhana anatuambia, Allah ametoa ahadi, amewaahidi walioamini ambao ni nyinyi na wakatenda matendo mema. Wale walioamini na wakatenda amali njema, Allah amewaahidi ahadi zifuatazo. Atawapa utawala katika ardhi, atawafanya wao ndio makhalifa na ndio viongozi katika hii ardhi, kama alivyofanya hilo kwa wale waliokuwa kabla yao. Dunia hii itaongozwa na Waislamu, wao ndio watakuwa ndio wenye kubwa. Uislamu utakuwa na nguvu na izza, na sharia ya Allah subhanahu wa ta'ala itafanywa kazi, na wengine wote watainamisha vichwa vyao chini, na rayatul Islam itakuwa ni iko juu khafaqa, bendera ya Uislamu iko juu, na kalima ya tauhidi ndio iko juu. Kalimatullah hiya al-ulya. Allah amewaahidi wale walioamini ambao ni nyinyi na wakatenda amali njema kwamba atawafanya ndio watawala kwenye ardhi hii kama alivyowafanya waliokuwa kabla yao, na atawamakinishia dini yao ya Uislamu ambayo yeye Allah ameiridhia. Atawamakinishia hii dini, itakuwa imemakinika katika ardhi, imetulizana, ndiyo dini inayoongoza, hakuna wa kuichezea. Na Allah subhana atawabadilishia wao hali ya hofu walionayo, atawapa amani, itakuwa ni amani tupu. Muislamu haogopi, hana hofu, ardhi imepata amani kwa sababu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala imetawala katika mioyo yao kabla haijatawala katika ardhi yao, na ikatawala katika ardhi. Hawatakuwa na hofu kwa sababu wana tauhid. Ardhi imejazwa tauhid, hakuna anayeabudiwa illa Allah subhanahu wa ta'ala. Wataniabudu mimi na wala hawatanishirikisha mimi na kitu chochote. Na atakaye kufuru baada ya hapo, huyo atakuwa amefanya ufasiki, na hao ndio mafasiki. Aya hii nimesema tuisome mara kwa mara, tuihifadhi hii. Allah subhanahu wa ta'ala ametoa ahadi kwa waja wake waumini waliomwamini Allah na wakawa wametenda amali njema daima, maisha yao yote wao katika kutenda mambo mema, na imani yao ni ya kweli. Hii ni ahadi. Sasa wewe au mimi na wewe na wengineo tumefika katika daraja hiyo. Kuna mambo ya kujiuliza hapo, eh? Tunastahiki kupata nusra? Kuna mambo mengi ya kujiuliza hapo. Kwa nini hiyo nusra haiko? Pia kuna mambo mengi ya kujiuliza hapo. Majibu yake hutayapata kwa wanasiasa wala kwa wachambuzi wa habari waongo, kadhabun, tena juhala, wajinga, waongo. Yaquluna ala Allahi alkadhib.
Yaftaruna ala Allahi wa rasulih, huwa wanasema uongo na kazi yao kumzulia Allah na mtume wake.